E bwana, tunaingia mzigoni hapa, tunapata huu beki tatu akiwa anasafisha huku anatingisha tu jinyashi. Mwamba akawa analisheki tu kwa nyuma, akasema wewe usinichezee. Akabwaga kama glasi, akamwambia hem, nifuate chumbani nikakupe vitu. Eh, unasema nini? Nifuate chumbani nikakupe vitu. Sana kuja. Da, alikuwa linacheka cheka tu beki tatu. Unifuate sai sai, mimi nataka nikakuzagamue mwenzako. Upuru umenikaba kwa hata nataka kufa kabisa kabisa, nifuate chumbani. Baada ya muda tunashoka kwa chumbani hapa, mwamba shajipigia mipasi, lakini cha ajabu bidada alipojaribu kumuongelesha kwamba wewe usiniongeleshe bana, nataka niongee na mpenzi wangu kwa sasa, nyamaza, mwanzo nataka nipigie mpenzi wangu simu. Bidada akashangaa, unaongea nini wewe? Da, kwani ilikuwaje? Hemu acha tuanze unyama ili tuelewe hii movie zaidi.
Peace Bushera, rich, chilled, and naturally satisfying. Made from malted cereal goodness for that smooth premium taste. One sip refreshes the mood. Wholesale 9,000, retail 10,000. Order today on WhatsApp.
Sasa mwanzo wa mzigo kabisa tunapata mwamba kwenye la Raymond. Alikuwa anatoka zake kazini akapata mabinti hapo afu wote wana manyasha elewi. Akamwambia na mamake, hem jichagulie hapo mmoja ukaruke naye. Mimi nataka mjukuu bana. Lakini mwamba aliwatimua hakuwa amefurahishwa hata na mmoja bana. Da, mamake alifoka sana. So tunatupwa baadaye tunapata mwamba akiwa anakuja muulizia rafiki yake chenye kilitokea kwa nyumbani. Lakini rafiki yake akamwambia shida ni wewe hutaki kuoa, mamako anataka mjukuu bana. Baadaye mida jioni tunampata mwamba akiwa anatoka zake kwenye mihangaiko yake. Sasa cha ajabu akawa anamuita mamake, lakini mamake harespondi, yani haitiki. Akamtafuta kila sehemu, lakini ndo akagundua kuwa mamake ameenda zake kijijini. Siku iliyofuata mwamba akamfuata mamake ili warudi wote, lakini mamake alikataa. Ile bado akiwa anaongea, mara kukaingia binti fulani hapa, alikuwa ametumwa vitu na huyu mama, so akawa amewasalimia hapa. Sasa tunatupwa mida ya baadaye jioni, huyu mwamba alipokuwa anataka kuondoka, yule bidada akawa ameitwa, akaambiwa huyu unafaa uende naye na akawa kama mke wako. Mwamba akasema hiyo haiwezekani, mimi siwezi oa. Lakini ile anakataa, mamake akajifanya kama amezimia pale. So mwamba ilibidi akubaliane tu na hali, yani aende na yule bidada. So akiwa kwa kwenye gari, yule bidada alikuwa anaongea sana. Mwamba akamwambia wewe unapiga kelele bana, mwanzo shuka kwenye gari yangu bana. Hii mwamba bana akamwacha kwenye mabarabara, afu huyu bidada huko hakujui bana. Lakini baada ya kufika nyumbani akasikia mlango unabishwa, mara akampatia yule bidada. Kumbe bidada alimpigia mamake mwamba na akawa ameelekezwa kwenye mwamba anakaa, lakini bidada after amefika akawa tu anashangaa tu mjengo venye ni wa gharama bana. Lakini mwamba alikuwa amekasirika kinoma, akawa anamfokea bana, ole wako niibie vitu hapa ndani, nakwambia nitakuua. Ah, kwani bidada ndo unaambiwa anasikiza? Yeye hata anashangaa tu mjengo venye ni wa gharama. Sasa siku iliyofuata mwamba alipokuwa anatoka katika mihangaiko yake, akajapata bidada anafanya maombi, anarusharusha madi, mwamba akawa anafoka kinoma noma bana, unafanya nini lakini eh? Sasa siku zikazidi kusonga hapa, tunapata mwamba akiwa ameitwa hapa ili aje apate chakula, lakini mwamba akawa anamfokea tu bidada. Lakini baada ya kuwa ameketi hapa ameonja kile chakula bana, akashangaa bana, chakula ni kitamu kinoma noma bana, akakipenda. Sasa siku iliyofuata tunapata bidada akiwa anapiga piga mapicha, mara mwamba akawa amefika, bidada akawa anataka kukimbia bana da. Lakini mwamba akamwambia unataka kwenda wapi? Mwanzo leo nataka unipikie chakula chingine kama chenye ulipika jana, nilikipenda sana, umesikia? Na ukipike kitamu zaidi ya kile kile. Bidada akawa amefurahia bana, mwamba ameanza kumpenda. Haya, tunatupa huku baadaye mwamba akiwa anafanya zake jogi huku, mara akapata na bidada fulani bana. So akawa anajaribu kumuongelesha, lakini bidada kwa hataki kusikia. Jamaa akamwambia basi kama auto mind inaweza kutoa dini. Hapana, huwezi nitoa dini. Du, tunatupa hisi nyingine, mwamba akiwa amerudi nyumbani, mara akawa anasikia tu maarufu mengine ya kuvutia. Jamaa akasema kumbe bidada anapika nini huko ndani? So kama amemfikia jamaa akasema mimi kitu ambacho kinanifanya na kuacha ndani ya nyumba yangu tu ni hiki chakula peke yake, lakini ingekuwa sivyo, ingekuwa nilikutimua hapa ndani ya nyumba yangu kitambo sana. Yaani huu mwamba anafanywa kila kitu, bidada anafaa awe mke wake, maana hivyo ndo aliambiwa na mamake. Lakini jamaa venye anamtreat huyu bidada kama beki tatu kabisa, yaani hataki hata kumsikiza hata kidogo, anapenda tu kupikiwa, lakini hataki hata kumpatia nafasi ajieleze kitu chochote kutoka kwake. Sasa baadaye tunapata bidada akiwa anaongea na mamake mkwe akisema, mtoto wako mimi namfanyia kila kitu lakini hata hanipendi. Lakini mamake mkwe akamwambia jaribu tu atakupenda. So tunatupa siku iliyofuata tunapata bidada akiwa anafanya fanya zake usafi. So mwamba alikuwa anamfuata anamwambia leo kutaka kuja mgeni wangu, tafadhali ujifungie ndani siku nzima. Da. Sasa baada ya muda yule mwamba alikuwa ametembelea na rafiki yake, mara huyu bidada akawa anakuja bana, akitaka kujua kama wangetaka kupikiwa nini. Lakini yule rafiki yake mwamba akashangaa bana, ah, umeanza lini kuishi na mwanamke rafiki yangu bana? Mbona una kama maajabu haya?
Jamaa alipoelezewa venye ilikuwa mbavu hana bana, kicheko. Ilipofika mida usiku, tunapata mwamba alikuwa ameenda kwenye room ya bidada bila kubisha, kwamba bidada alikuwa anavaa nguo, mara nguo ikamwanguka. Mwamba akajikoesha. Ah, samani. Likasema samani baada ya kuwa limeona kila kitu. Ilikuwa ni umekuja kufahamisha kesho sitaenda kazini, likamwambia hivyo di mwamba. Sasa tunalipo siku iliyofuata mwamba alikuwa anafanya fanya shughuli zake, mara bidada alikuwa anasafisha safisha meza hapa, mara mwamba akaona nyashi bana. Ah, akasema hii leo siache. Wewe nifuate chumbani. Ah, nikufuate chumbani? Nakwambia nifuate chumbani nikakuzagamua. Ah, sawa. Bidada hakuweza kukataa, maana alikuwa anajua kabisa huyu ni mume wake, maana aliozeshwa na yule mama mkwe wake. So ikabidi bana akamtunuku mwamba kitumbua bana. So tunatupwa akiwa hapa kitandani, mwamba baada ya kuwa amejipigia mipasi, bidada alipokuwa anataka kumuongelesha, mwamba akasema mnyamaza, mimi nataka nimpigie demu wangu simu hapa nimuongeleshe, please usinipigie kelele. Ah, bidada akashangaa unaongea nini wewe jamani? Lakini ndo hivyo, mwamba alikuwa serious bana, akampigia piskali wake simu bana, na akawa anaongea. Bidada hakuamini bana, ametolewa bikira na ile mwamba, alafu ndio mwamba ndo hajielewi. So huku tunatupa mwamba alikuwa ameenda na yule bidada ambaye walipatana kwa jogging, lakini mwamba alipoongelea ndoa bidada aliwaka na akasema hataki kusikia hivyo vitu bana, yeye anataka tu wapinduke fresh. Ndo hivyo basi wakaingia kwenye mahusiano, yani mwamba ana mpenzi alitafutiwa na mamake, lakini hata mheshimu baada ya kuwa alimzagamua, yeye anamuona tu kama takataka. So siku iliyofuata mwamba alikuwa anatoka zake chumbani, bidada akajaribu kumuongelesha, lakini mwamba bana akamuignore bana. Hii bidada kile kitendo kilimuuma sana, maana anajitahidi kumfurahisha, lakini mwamba mwenyewe ndo huyo bana, hata amfikirii. So tunatupa huku bana, pendo lilikuwa limezidi kunoga. Mwamba akawa hamjali yule mwanamke ambaye alitafutiwa na mamake wala nini. Sasa baada ya kuwa amemfikisha nyumbani, bidada akawa amekuja uliza kama watakula nini, lakini cha ajabu bana hawakumjibu, walimwangalia tu kama sanamu mpaka bidada akashangaa anajiongelesha nini. Yule mchepuko yule mwamba alipoenda ndo mwamba akamfuata, oya, mimi sitaki shobo zako mambo kunifuatilia fuatilia, nani ambaye amekutuma ujitokeze pale? Yaani ilikuwa ni mwendo wa kumsimanga tu ile bidada. Bidada basi afanye nini na anampenda mwamba na pia anamjali. Sasa baada ya muda tunapata yule rafiki yake Raymond hapa akiwa amekuja mtembelea mwamba, mara akajapata na huyu bidada. Alafu rafiki yake Raymond huwa anamkubali sana huyu bidada. Yaani anapenda tu bidada venye yuko familia, lakini sasa Raymond mwenyewe sasa ndo afagilii kabisa hizo mara. Mara Raymond alipotoka chumbani bidada akawa ashajichenga. Sasa mwamba akamwambia, unajua vile unamfanyia huyu bidada sio poa. Yaani unamfanya anakuogopa, yaani akikuona tu anaona kama sijui ameona simba, sio poa bana. Lakini kwani mwamba Raymond alifagilia sasa. Yanapita kwa sikio hili yanatoka kwa sikio lingine. Sasa huku jikoni tunampata bidada yetu akiwa anatayarisha chakula, mara akafuatwa na yule Jeni na akaambiwa, hemu nipeleke maji huko kwa mume wangu sasa hivi tena. Sasa alipopeleka yale maji kufika hapa, mara akamwagia huyu bidada.
Jamani, unanimwagia maji, una akili wewe? Nakuuliza una akili? Hemu ondoka hapa.
Sasa mwamba alishangaa, yaani huyu mke wako anafokewa lakini huongei chochote. Ah, mwamba akashangaa, huyu jamaa anaishije na huyu mke wake. Sasa siku iliyofuata hapa bidada akaamua ajipake mapondi, ajipodoe naye aonekane kama mtu, ili mume wake angalau leo amuone katika sura tofauti. Lakini cha ajabu Raymond alipokuja, yeye alimfokea tu bado kama kawa. Sasa tunatupwa siku iliyofuata hapa tunampata huu mwamba yuko jikoni yapika, mara yule bidada kaja. We, kwani tangu hapo hujamaliza kupika? Ndio namalizia na kupatia dakika 3 kwa umalize. Hii yule rafiki yake akashangaa, we, yaani huyu mwanamke ndio akupelekesha hivyo? We tulia, ni mapenzi. Mwamba hadi ishiwa pawa. Sasa hapa sebuleni mwamba alikuwa anamuuliza bidada, ipi ilikuwa sababu ya kunidhalilisha mbele ya rafiki yangu? Lakini bidada hakumsikiza, alizidi tu kumfokea, usinitambie na kwamba na usinitafute tena, akawa ashajichenga. Usiku mwamba akajaribu kumpigia bidada, lakini bidada simu ilikuwa hazishikwi bana. So beki tatu akawa amekuja muita, mbona hujakula? Tangu hapo mimi nimeweka chakula hujakula huko. Lakini kumshika akagundua mwamba ni mgonjwa. So after amempeleka hospitali mwamba ampewa dawa. Tunaonyeshwa hapa alikuwa anambembeleza ile ile chakula ndo aweze kula dawa vizuri. Yaani bidada japokuwa anafanywa dharau na mwamba, bado tu alikuwa anaonyesha tu upendo mpaka yule mwamba ndo akajiona ndo mwenye makosa kwa kumchukulia huyu dada kawaida. Sasa baada ya muda tunapata mwamba akaamua basi achane na yale mambo yote ili abaki tu na huyu bidada. So baada ya pale upendo basi ndo kwa umerudi hapa, wakawa wanasaidiana kufanya usafi mambo na nini hapa, yani malavidavi umalize, yani kama Mario na Paula. For the first time bidada akawa amejikuta na furaha, yani anapata amani ya moyo kwa kukaa na huyu mwamba, maana hizo siku kadhaa za nyuma alikuwa mnaona venye anafanyiwa bana, anajitahidi kumpatia mwamba furaha, lakini mwamba mwenyewe ndio alikuwa huyo huyo, yani hataki hata kumsikiza. Haya, life iliendelea, wakawa wanalala pamoja na nini. Je, huyu mwamba atabadilika kweli ama ana pretend tu? Sasa siku moja hapa tunapata yule rafiki yake akiwa amemtembelea huyu mwamba. So Cha ajabu mwamba akashangaa bana, jamaa anamtreat yule bidada vizuri mpaka alifurahia sana. So baada ya muda bidada alikuwa ameenda hospitali, ameenda pima na akagundua kuwa ni mjamzito. Mwamba alifurahia kinoma noma bana, maana alikuwa anatamani sana kuitwa baba. Sasa mwamba alimwambia bidada, kesho tunafaa tukafanya zoezi ili tusiwe kibonge bana. Sasa tunatupo hapa akiwa wanafanya zoezi, bidada anasema mimi nimechoka. Mara wakiwa huko njiani, jamaa akapata na yule mchepuko wake bana. Mchepuko akaanza kujibebisha pale, jamani, mbona umenitupa hivyo jamani, mimi nataka tuonane basi. Haya, bidada kuona ile kitu ilimuuma vibaya. Ah, alafu anko mjamzito mkeo. Sasa kufika nyumbani, bidada akaanza kumfukia. Sasa ni vitu gani ambavyo unanionyesha vile? Yaani mbele yangu unashikana shikana na mwanamke, ndio vitu gani hivyo? Bidada alikasirika kinoma noma. Lakini baada ya muda tunapata bidada akiwa amekuja katika hii nyumba kwambia, yaani umeamua mbebe mimba, ukiona kama mimi nilienda kabisa sitarudi, nimerudi. Na hiyo mimba nitakuhakikishia naitoa. Alafu akawa amemsukuma yule bidada bana, akawa ameanguka ba. Da, noma sana. Sasa after mwamba ndoka zake kazini, bidada akaja kumuelezea kila kitu ambacho kimetokea pale ndani, lakini cha ajabu huyu mwamba bana akamfokea bana, umerukwa na akili da. Yaani mwamba huyu ana roho nyingine mbaya sana. Sasa siku iliyofuata asubuhi alipoamka hakumuona bidada. After amekuja kumfuata kwa jikoni, bidada bana akawa anamlalamikia, mbona uniheshimu lakini. After mwamba ndoka zake kazini, bidada akamwambia, mimi nimechoka venye umenifanyia, mimi nitaondoka tu nikuache tu na nyumba yako, maana nimejitahidi kukufanyia kila kitu, angalau nione kama mwanamke, lakini bado tu unanidharau. Sasa mwamba alipokuwa ndoka zake kazini siku iliyofuata akamtafuta bidada hakumpata. Mara yule mchepuko wake akawa amekuja kumtembelea mwamba, akamwambia sitaki kukuona tena hapa kwangu, mwanzo ndio umeniharibia, mimi nilikuwa naishi vizuri na mke wangu, wewe ukija unakuja tu kinichanganya akili, mwanzo ondoka kwangu, sitaki kukuona. Bidada alikajaribu kumseduce bana, lakini wapi, mwamba akawa ashamwacha. Sasa jamaa akawa ameenda muelezea rafiki yake kile kitu ambacho kinitokea, lakini rafiki akamwambia wewe ndio umeyataka, yaani bidada anakuonyesha upendo lakini wewe hutaki hata kumsikiza. Jamaa akasema mimi nimebadilika. So baada hapa tunapata mwamba akiwa ameenda zake kijijini, ameenda kumwambia mamake, mimi nimebadilika, namtaka tu mke wangu tukaishi pamoja, mimi nitaka nimwombe msamaha kwa chenye nilimkosea, najuta mama, amenifanyia kila kitu lakini mimi nilisha kumdharau mama, nataka nimwombe msamaha. Lakini alipokuwa bado anaongea ndo bidada akawa ametokea huko nyuma akisema, kama umekiri makosa yako na umeyatambua, mimi nimekusamehe. Mwamba akamfuata pale akawa amempiga magoti, tafadhali nisamehe mke wangu, mimi nakupenda. Bidada akasema mimi nimekusamehe pia mwenyewe nakupenda, wewe si unajua. Mama alifurahia sana kuona wamerudiana na wote wanapendana, na hapa ndo unakuwa mwisho wa unyama. Kitu cha kujifunza ni usitumie upendo wa mtu ambaye anakupenda zaidi ili kumuumiza bana. Mtu akikupenda basi wewe nawe mpende, usimuonyeshe dharau. Kama humtaki, bora umwambie akatafute furaha, maana ni heri ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Usahau kunywa Peace Bushera na pia usahau kusubscribe ili uungane na familia yetu ya E7 Max. Tukutane katika video itakayofuata. Chao.
Eseba Max, hapa burudani halali. Movie za Naija simulizi kamili. Subscribe sasa usibaki mbali. Home of enjoyment sehemu asili. Eseba Max, hapa burudani halali. Story kali tunazileta kwa wakati. Share kwa rafiki na ndugu wa karibu mahali. Home of enjoyment sehemu asili. Kama movie ni ndefu njo.